Bishosti upati bwana wa maana, na ilo umbo la jiti utahangaika sana wewe. Sasa kinakuuma nini? Kumbe mwanaume unajua sio wa maana. Niko na mimi, mbona unamanika? Mbona unatapatapa? Mbona una haha? Mwache ili umbo la jiti, bwana ajilie ajifaidie huko, achana naye eh? Sio wa maana, unamtakia nini? Anakuuma nini? Kajambe huko. Unamsikianga wewe, ndoa yake imemshinda, kazi kuchukua wanaume za watu. Kwani mi mnyama? Mi mnyama? Mi mnyama? Nimeng'atuka. Utaka niendelee kukaa hivyo hivyo kama wewe mjinga? Kutwa kucha nalalamika, mwanaume ananieleza, mwanaume ananipelekesha, atanigombanisha na watu, katoka kutembea na fulani, marafiki zangu wote kamaliza. Nani ataka hizo fedhea? Tahira kama wewe ndo utataka hizo fedhea, lakini watu wanaojielewa hakuna atakayetaka hizo fedhea. Afu wanaume siku hizi wanaogopa kukwambieni ukweli. Mwingine unaambia huyu mshikaji unamtesa udemu, si muache. Anamwambia ah, muache niroge. Wachawi mmezidi uchawi, mmezidi kuroga. Wanaume wanaogopa kuwaacheni kwa sababu nyinyi mnawaroga. Punguzeni kuwaroga watoto za mama mkwe, wanachoka na wanajua kama ni wachawi. Jamani, mimi nakwambia ukweli, yaani wanaume saizi wanaogopa kuwaacha wanawake. Nakwambia kabisa, ah, yule demu bwana, ukisema uchane naye tu mambo yote yanakuwa magumu, demu anaenda na kuroga. Kisha kuroga, ukishakuwa naye ndo mambo kidogo yananyoka. Na ni kweli wanawake utasikia we yule atahangaika kushoto kulia katikati, ataenda atarudi hapa hapa, mi ndo nyota yake, mi ndo kiboko yake, mimi ndo mpini wake, nimeushika, najua wapi pa kumtekenya, atazunguluka huko mnyenye nyekundu ataikosa, akija kwangu ataipata, mimi ndo nyota. Kumbe mnawaroga toto za watu, na wenyewe wameshagundua sasa hivi. Washikaji wanaogopa, babu anamwambia ah, yule mtoto siwezi kumwacha, nampiga matukio, nampiga matukio, yaani yeye mwenyewe ndo aseme nimemchoka, simtaki, namuacha. Na wao wenyewe wanang'ang'ania waache, na nyie mnang'ang'ania madada amuachi, mmeshika upini, hamtaki, mtateseka maisha yenu yote, mnakuwa mnahudumia mapenzi, amuendelei mbele. Wewe uje ushangai, unakaa na mwanaume uendelee, upo tu. Jiulize babu, una mwaka wangapi wewe? Upo na huyo bwana, unajitia wewe bwana wako peke yako, kiboko yako ndo amekushika amekukaba. Dada Bi tulia, anatoa somo, amekushika amekukaba, kutwa kucha, mara katembea na huyu mwanaume anakufanyia visa, anatembea hadi na mfanyakazi wa ndani. Dada Bi mtulia, we bado uko naye unamng'ang'ania wa nini? Jiulize toka uliokaa naye, kama huu una mwaka wa 7, una mwaka wa 8, una kitu gani cha maana? Lakini mwanaume anawapangia wanawake nyumba babu. Mwanaume ukimkuta mwanaume huyu na mwanamke huyu, kesho kutwa anakubadilishia na kuletea mwanamke yule, anakupumzisha siku mbili siku tatu, anaogopa wewe shirki minalbara jini unaoga. Kwa hiyo anaamua tu akuvumilie, anakupiga matukio, anaamua tu akuvumilie. Sasa wewe endelea kukaa, alafu tuache sisi mnaotuambia vichaa vya ndoa vinatusumbua, lakini pambe tunachapuka tu, tunahangaika tu, tunapojisikia kwenda tunakwenda tu. Mioyo inapoa, mioyo inajiachia, mioyo yani moyo unakuwa umetulia, umerelax. He, huna jakala moyo kukaa roho juu juu, mimi huyu ataniua, huyu atanitoa roho. Muda huo unaupata wapi? Ukishaamua kubwaga, alafu sasa ukishakuwa na hiyo kitu ndani ya moyo wako, akikuvuruga huyu unachukua huyu, akikuchanganya yule, yani wewe unakuwa pambe tu kama daladala, akitoka anaingia, akishuka anakaa, akisimama anakaa, yani hivyo uhangaiki wewe unabaki tu, shoga yangu umewezaje? Mie ningeweza hivyo, haki ya Mungu ningetuliza moyo wangu. Kujiendekeza, acha kujiendekeza, acha kumloga mtoto wa watu. Wenyewe wanaume siku hizi wana akili zao timamu, wanajua kwenda na nyie viumbe ambao nyinyi mnajitia walimu wenu si vipofu. Babu sasa hivi walimu wana macho, wanaona, wanajua wapi na wenyewe pa kuwachezeni akili. Shoga yangu kipofu ameona. Huyo mwalimu wetu kipofu sasa hivi ana macho yake timamu, alafu sasa anatutia, katuvalia miwani, katushukia na fimbo babu. Anatembea kama aona, akigusa niliteleza mke wangu nisamehe. Niliteleza baby nisamehe. Unabaki ananipenda, basi tu shetani alimpitia, shetani alimpitia.
Kaa kwa kutulia, mashetani tupo hapa, tuna mbambamba. Sisi hapa watoto wa baba adunaga mbambamba, sisi hapa watoto wa baba adunaga mbambamba. Yaani mimi nakwambiaje, punguza shirki, acha kumroga mtoto wa mtu, fanya maisha yako, maana hela anayokupa yote unahangaika kufanya shirki. Saa ngapi utakuwa na maendeleo? Ndio unaanza kutuchukia sasa, unaanza kutununia sasa, unaanza kutuona sisi ndugu zako wabaya, unaona sisi tunafuatilia maisha yako kutwa kucha, ukikaweka kazi kusema watu. Pambana na hali yako. Alafu ilivyo anavyomng'ang'ania huyo bwana, sio kwamba mwenyewe upate na bwana bwana maana unapata wenye hela zao unapata, lakini ili mradi tu uonekane uko na fulani, Yaani uonekane kwamba yule anatembea na fulani, bwana yake anamueleza kama nini, lakini mwanaume wake ana hela tu, ila sijui kwa nini anamng'ang'ania wewe. Pata mwanamume akueleza, utapata muda wa kula kama hivi saa ngapi? Hapo hujamuona mama na siku 3, umechanganyikiwa, uelewi, mitihani ndio mitihani, kumbe unajipa mwenyewe. Wewe ndo mwalimu, ndo mwenye majibu. Amua, usitafute ushauri kwa mtu, amua. Namvumilia tu, nifanyeje? 100 nyekundu akupi, 50 akupi, lakini unasikia huko anawapa watu vitu, anawaonga wanawake, anafanya nini, wewe umekaa tu nyumbani. Itapita, itapita na muda unaisha. Ai, yani mimi mwenzie, kwani nashindwa basi? Nahofia familia yake, nakwambia nikimwacha wote wananijia juu, wote nakwambia wananifuata, naomba msamaha. Wewe familia naumia wewe. Wengine wanaogopa watu, mimi nitawaambia, utawaambia nini? Unavyoumia unawaambia nini? Wenzio wanakucheka na kuona mjinga, wenzio wanakucheka na kuona fala. Toka, fanya maisha yako, maamuzi yako. Upo, si tunakuona kilamba tu, mjinga mjinga fulani hivi, kazi yako kuchunga chunga wanaume za watu, kwa sababu huyo unaekaa naye ndani, huyo sio mumeo, sio bwana wako. Yaani wewe unatulindia sisi, tunajua kabisa anaenda kulala kwa mlinzi wake, maana si ndo tunautumia naye, si ndo tunaenjoy naye. Kwa hiyo wewe endelea kukaa na kuminia nafanya hivi, bibi kukuacha anashindwa kwa sababu una mroga sana, anashindwa kuacha. Ndio maana hivyo wanavyotuambia. Nafikiri si ujasiri wa kukuchamba wewe, si unapata. Unamkuta mwanamke yuko na mwanaume wa mtu, ujasiri wa kumchamba yule mwanamke wa mtu anaupata wapi? Kwa sababu huyo huyo mtu kakutana na mtu pia kampa taarifa za huyo mtu wake. Mimi mwanamke wangu hajui mapenzi, mwanamke wangu mchafu, mwanamke wangu yani ukimkuta kakaa ndo kakaa hivyo hivyo, mwanamke wangu anashindwa kujiongeza, mwanamke. Alafu eti wewe ambaye unashindwa kujiongeza, wewe unashindwa kumhudumia mwanaume wako, unatoka huko utokako umesikia mimi niko naye unakuja kunichamba. Na mimi ninakupiga mule mule pale pale nakutandika. Bibi samani, ongea na huo mzigo wako. Unashindwa kumhudumia mwanaume, mwanamke mchafu, mwanamke una za asubuhi, una za saizi, mwanamke hujui hili hujui leo, unabaki kajuaje habari zangu? Mchawi mumeo, mchawi bwanako ndio anaitoa taarifa zako kunipa mimi. Unafikiri atatokea mtu mwingine pembeni? Mashemeji mnawapa lawama tu shemeji. Bibi bwanako, bwanako bibi ndo anaitoka huko atokako anakuja kuleta taarifa zako. Mwanamke hapendi ndugu zangu yule, mwanamke ana roho mbaya yule, mwanamke ananiloga sana yule. Mimi mwenyewe ukija kwangu nakuloga. Umejileta. Nisikuloga hiyo vipi? Nakuloga. Tena ninakuroga vizuri, akili kuingie na ikukae. Unakuja kunihadisia wewe mimi na nusu nini? Na mimi pia si ukiachana na mimi utaenda vile vile utanihadisia. Kwa nini sikuloge? Ulichokuwa nacho unipe chote.
Nikimaliza chote, hata ukinisema kwa mimi tayari nishapata. Sasa nyie mnaokazana na mwachia Mungu wangu tu, atakwenda atarudi. Unakuja kunitukana mimi ninakosa gani? Mimi nina baya gani? Huyo unaishi naye ndani ndio shetani wako, ndio kijini huyo. Anaitoa taarifa zako, anaitangaza mambo yako, anakuja kutupa sisi taarifa, na sisi tunajimwaga.